Bila shaka ni wasaa wa utabiri wa hali ya hewa popote ulipo jioni ya leo, natumai umeshinda vyema. Naitwa Mari Yambo. Moja kwa moja tuangazie hali itakavyokuwa usiku wa leo, na ni kwamba baadhi ya maeneo ya hapa Nairobi, sehemu za kati, maeneo ya Ziwa Victoria hadi katika sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi na ukanda wa pwani, tunatarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache. Asubuhi hapo kesho basi kutakuwa na vipindi vya jua kote nchini, hususan maeneo ya kaskazini mashariki mwa nchi, maeneo ya kaskazini magharibi mwa nchi, maeneo ya Samburu na Turkana hadi katika sehemu za Ziwa Victoria na vile vile magharibi mwa nchi. Hapa Nairobi, japo kutakuwa na vipindi vya jua, tunaona kwamba kutakuwa pia na hali ya mawingu sawia na sehemu za Nyeri na Meru. Ukanda wa pwani ndipo tunaona kwamba kutakuwa na manyunyu ya mvua nyakati za asubuhi, hususan katika sehemu za Mombasa na Malindi. Tuangazie hali itakavyokuwa nyakati za dhuhuri, na ni kwamba vipindi vya jua vitaendelea tu kushamiri katika maeneo mengi kaskazini mashariki mwa nchi hadi katika sehemu za kaskazini magharibi mwa nchi, sehemu za Turkana na Samburu. Hapa Nairobi vile vile kutakuwa na vipindi vya jua, lakini kutakuwa na pia hali ya mawingu unavyoshuhudia hapa. Maeneo ya ukanda wa pwani hususan maeneo ya Lamu na Malindi vile vile kutakuwa na manyunyu ya mvua sawia na sehemu za Kitui. Pia maeneo ya Kisumu, Kisii, Kericho hadi katika maeneo ya Narok kuna uwezekano wa mvua katika maeneo hayo itakaandamana na ngurumo za radi. Tuangazie sasa viwango vya joto ambavyo vitasalia tu nyuzi 36 katika sehemu za Mandera na Lodwar, 30 katika maeneo ya Mombasa na Garissa. Hapa Nairobi vitafikia nyuzi 26. Na basi kwa hayo natumai mmemakinika. Tukutane tena hapo kesho palipo na majaliwa. Kwaheri.